Kwa miaka 45 kwa umri wangu ninakielewa vizuri sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ninakotoka nilianzia kunako chipukizi wa Afro Shirazi. Nimeondoka kwenye chipukizi wa Afro Shirazi nikaingia kunako mambo ya jumuiya. Kwa hiyo nimeongozana na jumuiya, nilianzia chini huko kwa nafasi zangu, nikaanza kuwa katibu wa vijana wa tawi. Nimeondoka kwenye katibu wa vijana wa tawi, nimekwenda kwenye mwenyekiti wa vijana wa mkoa, nikiwa mjumbe wa baraza kuu. Wakati huo ulikuwa wakati mgumu kidogo, kwa sababu tulikuwa na wenzetu akina John Guninita. Wakati huo kwenye vijana alikuwa ndiye mwenyekiti wa vijana wa taifa. Kwa hiyo mimi nilikuwa mjumbe wa baraza kuu la vijana taifa kwa wakati huo. Mambo mazuri kupitia chama chetu yako mengi sana, kwa sababu kama si Chama cha Mapinduzi serikali hii isingelikuwepo. Lakini kwa muono wetu viongozi wa chama cha wa Afro Shirazi na TANU kwa wakati huo ndio waliotufanya na kutuhamasisha sisi kama vijana tukaingia hamasa na tukawa tunafanya kazi zetu chini ya viongozi wetu hao, hayati Karume na hayati Mwalimu Nyerere. Sisi tulikuwa katika wakati huo, lakini tumeondoka hapo tukaingia kunako jumuiya zetu hizi. Nashukuru kwamba chama kimefanya mambo mengi sana, lakini chama kinapofanya mambo lazima kiwe na watu wanaoweza kukisaidia chama. Kwa hiyo kwa wakati ule ndipo palipokuwa na jumuiya zetu tatu. Tukawa na jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na jumuiya ya UWT. Kwa hiyo hizo ni jumuiya ambazo zinazokwenda sambamba na Chama cha Mapinduzi mpaka tukafikia hatua hii ambayo leo tupo. Na tunawaenzi sana viongozi wetu wa mapinduzi, hayati Karume na hayati Nyerere. Kama ni makamo ndio kushafanya ndani ya jumuiya yenyewe kwanza, basi ilikuwa wakati mimi naingia kwenye jumuiya hii kama makamu mwenyekiti, kuna wenzangu wengi walikwisha pita nyuma huko, lakini kuna mambo hawakuweza kuyafanya. Tulikuwa tuna matatizo makubwa katika jumuiya yetu. Kwanza kulikuwa tuna matatizo ya nyumba ya kama ofisi. Tulikuwa tunatumia ofisi ambayo mpaka leo kwa hapa Zanzibar ni hii ambayo tumeazimwa na chama. Hii ofisi tumeazimwa na chama, si yetu kama waanzilishi wa jumuiya ya wazazi. Lakini wenzetu waliotangulia na wao wakakaa, na sisi tulipofika hapa tukasema haiwezekani kwamba bado tutumie nyumba kama hii moja kwa moja, tutafute uwezekano wa kuwa na ofisi zetu sie wenyewe. Na ndio maana tumekuwa tuna maeneo yetu na tunatafuta wahisani wa kuweza kufanya kazi ili tujenge. Hasa lengo ni kwamba tujenge nyumba yetu wenyewe kabla si hatujaondoka katika umri wa miaka 5 hii tunaongoza. Ninachojivunia kwanza, amani, utulivu wa nchi, yani kwamba usalama wa nchi, lakini pia matunda ya nchi yenyewe tunayojivunia, kwa sababu tumekuwa tumejitawala. Kule tunakotoka tulitawaliwa, tulikuwa hatuna uhuru kama huu tuliokuwa nao sasa hivi. Leo tuna uhuru wa kutosha Wazanzibari na Watanzania, kutoka kwamba amani na utulivu ndio inayotuongoza. Na hasa ukiangalia kama sasa hivi tuna viongozi wetu mahiri sana. Wamepita viongozi wengi, lakini wote walikuwa ni wazuri, lakini kila mmoja alikuwa anakwenda kwa mkondo wake. Lakini leo tumepata viongozi wengine ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Mama Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania, lakini pia tunaye ndugu yetu ndugu Hussein Ali Mwinyi.
Ambaye ni rais wa Zanzibar. Kwa kweli tunampongeza sana na tunawapongeza sana kwa pamoja kwa jitihada wanayoifanya kwa ajili ya nchi yetu. Nafurahi na suala hili. Mimi nafurahi na suala hilo kwa sababu tuwaambie tu wanachama wenzetu na viongozi wenzetu wa jumuiya nyingine, kwa sababu hivi sasa hivi sisi tuna msimamo kwamba tuko kitu kimoja, jumuiya tatu, vijana, wazazi na UWT, tuko kitu kimoja. Sasa kwa maana hiyo nasema kwamba tuzidi kuungana, tuwe kitu kimoja namna hii, ili tuweze kuwaunga mkono viongozi wetu. Sisi tusiwe ni kama wale watu wa roho au wauchu wa madaraka tukasema kwamba kwa sababu mimi sikupewa hivi basi mimi naelekea huku. Bado jumuiya zetu tatu ziko katika msimamo wa kitu kimoja na tunaunga mkono sana viongozi wetu. Kwa hiyo natoa tamko kwamba viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi tushirikiane kwa pamoja kuilinda nchi yetu na kuiletea mema nchi yetu kutokana na hali ya uongozi tulioupata, na hasa hivi sasa hivi ni uongozi mzuri sana, unaongoza vizuri sana.